Hii kitu itasaidia kama mnaitika, lakini mimi nimeona hapa, naona shirika ni upendo, eh? Umoja. Kama mnaweka mtengano, basi ndio udhaifu. Kitu tunawaomba mumobilize wengine kwanza wa hapa eneo yenu, mkuwe wengi,
Watakuwa
mjikusanye fasi moya, mkuwe wengi. Baada ya kuwa wengi sasa, na ndio gisi mko wengi, na ndio gisi pesa zenu tena zitakuwa ziko nyingi kati yenu juu ya kusaidiana. Sasa kama wanakukopesha $5, so business ya $5 utafanya nini? Aha. Lakini kama mko wengi mnakopeshana, mtu mmoja anapata hata $50, $100, si ni pesa yenu? Mnampatia mwingine, naye mnampatia mwingine, naye mnampatia mwingine, naye mnampatia. Mtaona nyinyi wote sasa competition ya kufanya kazi. Saa 11 muko tayari, muko mnafanya makazi, bakwenda huko karibu na frontiere, wakwenda Mulongwe, wakwenda Kiliba, wakupanda juu, kila mtu anajua ni kazi. Na huko nasema inafaa nisilale, inafaa nitumike juu niko na franga za watu. Kama haiko hapa wakubwa benzako ba mambre ndio watakuwa na kukutia moto. Bwana, wala franga zetu leta hazo hapa. Leta franga yetu hapa. Juu mtu mwingine naye apate. Sasa wewe bakuheza wamu wagwata zoshi wabika na magulugobe. Leta franga kuno. Wandugu, na wasalimu tena. Ninashukuru kwamba mmenisikia vizuri, niko nyuma yenu, ndawasaidia kadiri niwezavyo. Wanasemaka kuku.
mimi ndo mkuu kiongozi wa groupement hii ambao mkubwa anasema tangu leo inakuwa quartier. Hata Katala nyinyi wakubwa ndio mko na vyote mumikono. Hii ndiyo ya mara kwanza tunampokea huyu mheshimiwa. Mimi tangu zamani nilikuwa ninamjua comme vice gouverneur, alikuwa charge na finance na economie ku province yetu ya Sud Kivu. Kama gisi alivyotanguliza kusema, hakika yeye ndo aleta kizungu pale pale kwenye kuko kama ndo nini, hapana, bahari, chini ya bahari bichi pale voila, ndo kwenye alikuwa anaweka ile kazi zake na nyumba yake ilikuwa pale. Mimi ninajua ile, na wakati alipoenda sasa Kinshasa sikujua kilichoendelea, na hivi tena ndo kumuona, na nilimuona tena juzi kuwasape bako pamoja na meja na maire de la ville wetu wa Uvira, ndo niliona tena bako pamoja kupicha kuwasape, ni juzi yake tu. Tunashukuru kwa jina ya hii mji wetu wa Kagando ambao wanaita wengi Oraza, lakini kwa general wanaita Kagando. Ni hapa Kagando. Hakika Kagando tunahitaji maendeleo. Munaona kama tunatoka Muriro sasa hivi tunaingia Muirbain. Hasa kwetu bingali vigumu, kama vile mtoto ambaye anazaliwa anahitajika kunyonyeshwa, anahitajika atambale, anahitajika shikwe mkono, halafu ndio mtoto aanze kutembea. Ni hiyo yote ni majukumu nyinyi wakubwa ndio mtatusaidia, ili Kagando na sisi watoto tuanze kutembea. Hii moja wako swali umetuletea hapa kwa ajili ya microcredit ni mzuri sana, kwa maana itatuinua kila mwanamke naye mwenye alikuwa anachuruza 10,000 na ataanza kuchuruza 100,000. Najua meza zitasimama kabisa na kila mtu ataona amepata kitu pale na atasema hakika hatungilione ili ya association Hatungili inuka. Na kiongozi wa association ni mheshimiwa yeye conseiller wa presidence, mheshimiwa Tommy Tambwe Rudima, ni mtoto wetu wa Uvira. Ni haiko tu Muvira, ni mtoto wa Uvira. Tukisema Muvira manake tunachagua, ni mtoto wa Uvira en general. Ni hivyo. Jukumu letu la pili kusema kama gisi president wa Uvira anasema juu ya kitu tunachokikosa hapa kwetu Kagando. Kweli kuna terrain tangu tulicréer hii lotissement, tuliacha fasi ya soko. Hiyo soko wakati walitafuta kutia CPGL, hakika walikuja kuiangalia, lakini kukakuwa complicité moja, tukaona wakatudévier na sie ndo tulikuwa na terrain ya mzuri, lakini bakaenda kujenga paka Kavimvira mumai mumai. Leo hivi Nyangara alimeza zile nyumba, lakini bangilijenga hapa Kagando kule chini hivi kama mambo iko mazuri. Kwa hiyo mkubwa, ndio jukumu la kwanza tunakutwika, mkuye mtujengee hata mahangars mwa ile soko, halafu ndo watu nao wataona sema kweli ile inakuwa soko. Juu hatutakuwa tunashinda kujua, lakini tukipata vihangar viwili wala vitatu vinajengewa pale, nasema pana soko inaanza. Kwa hiyo ndo neno la kwanza kwanza la batoto ba Kagando wanakutwika ili upate kutusaidia. Pia hatujachoka. Wamesema tumepata umeme lakini hatuyapata transfo. Transfo ni yaku tumeomba kwa Papa Gabi pale Mayaka, lakini anaweza kutufungia siku ni siku, iko na délai karibu ya watu 40 tu, lakini tulikuwa tunahitajika na sisi kupata yetu transfo ambaye itaeneza hii mji yote. Hii mwingine itakuwa mkubwa sawa kama community kwa batu bakiwa wengi, najua mtatoka hata quartier mbili. Hii mwingine ya Kagando mtatoka quartier hizi mbili. Na kufatana na hiyo aerodrome nayo vile vile tulikuwa tunahitajika nayo. Tunafasi kule Rutemba ambao walikuwa wanapenda kubeba vizinitiri kuko terrain kule na huko batu bashafanya ile démarche, bashatuma mademande kule banahitaji. Ama hapa Kagando kwenyewe kuna nafasi kwenyewe kwingine ambao tena mnatusaidia kwa kutia ile aerodrome. Neno lingine ambalo linatusumbua siku hizi ni kuhusu hii mafuriko mliona na mliyasikia na ulishatembea umeona. Hapa tuna mtoni Kala, nayo vile vile inatusumbua. Hiyo mtoni ilibeba makaburi zote, na hiyo mtoni ilikuya ikasakaje umu. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda vile na sie curage yetu iko ya kidogo, haitakuwa saa ya gharama sawa zile za Mulongwe na Kavimvira. Inaweza kutusaidia kama natuletea hiyo mashine, musaidie kwa kucurer pale, itatusaidia kabisa kusudi, maana hata mvula tena ikinyesha, maanake si hatutakuwa tena. Hiyo ndio tunawaomba, hiyo neno lingine mtufikishie halo Kinshasa kwa wakubwa waone gisi na sisi watatukumbuka. Siye hatutangoya ama hata hii yenyewe balifanya hapa, siye ile yenyewe balifanya hapa Kavimvira inaweza tosha. Kama anakuya tu banaleta mashini inazibua juu ni kilalo inafungana, ili ni kutosha ile mchanga mwa ile kilalo na kushuka pale chini kwa makaburi tena banazola tu ile mchanga na mtoni napata njia na mambo yanaisha. Kwa hiyo ndio hiyo mnaweza kutusaidia saidia hapa kwetu Kagando ili na sisi tupate usalama. Kwa hiyo ndiyo maneno tunakutwika mkubwa, utakapokwenda ukumbuke Kagando. Tuliongea na watu wa Kagando na nikawaidia hivi na vile umesha kutuaidia mwenyewe, na sisi tunashukuru. Kwanza tunapiga asante, najua na watoto wa Kagando nao vile vile watabaki wanakuombea Mungu kusudi ufanikiwe kuvyako vyote vikuwamo, kusudi na sisi tuone kweli siku moja mkubwa alitembelea hapa Kagando, na sasa yale yote aliyasema ameyatimiza. Ni hivi tunasema asante, Mungu akubariki. Asante.
Comment est-ce qu'on vous appelle?
Moi, je réponds au nom de Delphin Tumaini Songolo.
Donc, vous avez été élu président du comité de pilotage de ce projet initié par la FOPAD aujourd'hui. Quelle est votre appréciation par rapport à l'initiation de ces projets dans votre milieu?
L'appréciation, je peux dire, je remercie parce que moi j'ai été élu devant la population de Kagando.
Et à quoi vous vous attendez avec la somme que vous allez recevoir de la part des FOPAD?
La somme que je vais recevoir par le montant que Que
Le crédit qu'ils vont vous donner, vous planifiez faire quoi avec? Et vous croyez que ça va vous aider à quoi?
Ça sera, c'est les adhérents, on peut dire les adhérents, parce que chacun a son activité à faire.
Eh oui. Et personnellement, vous, comment vous comptez gérer cette somme qu'on va vous donner?
Bon, je vais les gérer comme un responsable.
Ok, et peut-être pour les autres membres qui seront bénéficiaires, vous avez quel message à leur adresser?
Je vais l'adresser parce que la somme que nous allons recevoir, ce n'est pas la somme pour aller acheter de quoi, les habits ou bien quoi manger. C'est pour faire les activités, par exemple, l'activité du commerce, surtout le commerce.
Jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Naitwa kwa jina la Delphin Kitumaini.
Delphin Kitumaini, umeweza kuteuliwa kama mwenyekiti wa kamati ya kugérer projet ambayo iko initié humu ya kupana mikopo midogo midogo. Wewe umeweza kupokeaje habari hiyo?
Hiyo habari niweza kuipokea depuis zamani na nikaoneshewa mbele ya wakati na population pia ya Kagando ikaonesha kusema mimi napasha kugérer ile situation.
Na wewe unafikiri mikopo ambayo mtaipata itawasaidia kwa nini katika maisha yenu ya kila siku?
Yaani itatusaidia kimaendeleo kwanza na kwa miradi mbalimbali.
Na kwa wanamemba wengine ambao watanufaika na kupata pesa hiyo, unaweza kuwa na ujumbe gani wa kuwatolea?
Ujumbe naweza kuwatolea ni kesho, kwanza ni kadi ya kuwa na washauri gisi ya kuendelesha ile mkopo.
Na wewe unafikiri wakuwe na tabia gani katika kugérer hiyo mkopo ambao watapewa?
Banapasha kwanza kuwa na crédibilité, mtu anapasha kuwa honnête na kuangalia gisi ya kugérer ile makuta.